Tunakushukuru sana. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana na Geita Gold kama Wizara ya Fedha, masuala ya kikodi, lakini na masuala ya kiuchumi. Wamekuwa ni wadau muhimu sana wa masuala ya kodi na wadau muhimu sana wa masuala ya kukuza uchumi wa nchi yetu na kukuza sekta. Wamekuwa na mahusiano mazuri na Wizara ya Kisekta. Ni moja ya mgodi wa mfano ambao una ushirikiano mkubwa na Wizara ya Kisekta pamoja na wizara zingine kama sisi. Lakini ni moja ya mgodi wa mfano pia wenye mahusiano mazuri na jamii mgodi ulipo, the community based, uliko mgodi, community based relationship. Wamekuwa wakijihusisha na mambo ya CSR. Mimi kama nilivyosema, maombi yangu ni matatu ambayo yanalenga kwenye jambo moja kubwa la msingi sana. Mheshimiwa Rais ameelekeza nchi yetu ianze kutunza akiba ya fedha kwa njia ya dhahabu. Na jambo hili alivyoelekeza tumeshalipitisha na Benki Kuu imeshaanza utekelezaji wake. Na katika kutekeleza hilo hatutarajii kwamba tutanunua tu dhahabu kwa wauzaji wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo. Kwa rai yetu, ili kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na akiba ya fedha kama zilivyo fedha za kigeni kwa njia ya dhahabu, tunaomba muangalie upya uwezekano wa kuiuzia Benki Kuu dhahabu. Tutazitumia kama akiba ya fedha za kigeni, lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameona kuwa na akiba ya dhahabu kama fedha za kigeni, itatusaidia pia katika ununuzi wa bidhaa za muhimu katika nchi, katika mazingira ambapo fedha za kigeni inakuwa shida. Bidhaa kama mafuta ni bidhaa ambazo ni bidhaa muhimu. Yanapotokea matatizo ya fedha za kigeni, nchi nyingi zinapata shida ya kupata bidhaa hizo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa maono yake ya kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa njia ya dhahabu ni jambo ambalo kiuchumi lina manufaa makubwa. Mbali tunakuwa na akiba, ina manufaa kwenye dharura za kupata bidhaa ambazo mahitaji yake ni ya kutumia fedha za kigeni, na kwamba katika mazingira ya ukosefu wa fedha za kigeni dhahabu inaweza ikatumika. Kwa hiyo angalieni kama sekta, lakini pia muangalie kama mgodi. Lakini la pili, tumepata refineries za kisasa Geita na pale Mwanza. Hata hizi itakuwa chini ya matarajio kama tuta refine tu zile dhahabu tunazotoa kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunatarajia kwa kuzingatia vigezo vile vile vya kimataifa, zitumike refinery zetu, basi na Benki Kuu wapate kununua dhahabu ya kutosha ili kuweza kutimiza lengo hilo la kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha. Mungu ndo ameileta dhahabu Tanzania, kwa hiyo sio jambo la ajabu kuirefine hapa na Tanzania kuwa na akiba ya kutosha ya dhahabu. So asanteni sana kwa ushirikiano wenu na utayari wenu wa kujadiliana masuala haya. Karibu tena.